Haya, nikukaribishe karibu sana rafiki katika wasaa wa Maisha Halisi. Naamini siku yako imekuwa ya baraka, siku yako imekuwa njema. Ndio, pole sana kwa kuwa na kusubiria kwa muda. Yes, naamini tunasikilizana vyema sasa. Ndio, tunapatana vizuri. Hii ni 87.5 Radio Kila FM na leo tunaanza msimu mpya wa Maisha Halisi. Sijui wewe uko wapi hivi sasa, lakini nashukuru sana kwa shuhuda zako. Asante sana kwa mengi ambayo unajifunza pale unaposikiliza Maisha Halisi, si ndio? Ndio, naamini kuna sehemu unavuka. Basi mimi naomba leo tuanze simulizi mpya. Tumekamilisha vyema simulizi siku ya jana. Rafiki anaitwa Selina, bado message ni nyingi kwelikweli kwa namna mengi ambayo Selina alishia nasi, lakini tutaendelea kuyapata mengi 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 zaidi. Wache tuanze simulizi mpya leo kwa sababu ziko nyingi na sisi tunafanya kupik zile simulizi ambazo naamini zinapata kibali masikioni mwako kuzisikiliza, zitakuvusha kabisa. Asante wewe ambaye unatufikisha simulizi zako, la asante wewe ambaye hata hujaisikiliza, yani hukupata nafasi ya kuisikia simulizi yako, pengine ipo kwenye foleni, kuwa na subira, pengine utaisikiza, maana simulizi ziko nyingi kweli kweli, na sisi watu wetu wa nguvu wanajaribu kuzitengeneza. Katika nyingi ambazo zinatufikia basi tunaziwasilisha moja moja, ndio ikiisha nyingine nafuata. Ndio, kwa hiyo ambaye bado hujaisikiliza Kijumbe, nilileta simulizi yangu hapo, lakini mbona isikiki tu, basi ipo kwenye foleni, taratibu utaisikia mpaka tunakamilisha 2025, pengine utaisikia. Wewe sikiza tu Kila FM. Ndio, leo tunaye kaka, rafiki, ndugu anaitwa Lianga. Ndio, Lianga ametufikishia simulizi yake hapa, na leo tunaanza simulizi ya Lianga katika namna ambayo ameruhusu tu yaseme yale tu ambayo ametaka tuweze kuyasema, watu wajifunze. Lianga anasema, mimi naitwa Lianga, mimi ni Mtanzania, nimezaliwa katika ardhi ya Tanzania. Lianga anasema, mimi asili ya nyumbani kwetu mimi ni Msukuma. Lianga anasema sisi kwetu mimi tumeishi sana, yani tumeishi sana Dodoma. Ndio, Lianga anasema baba alijenga mji wake huko, familia sisi tukaanzia huko, yani sisi tupo, maisha yapo, tunasoma, tunakuwa, tuko Dodoma, lakini ndugu zetu, mababu zetu asili ni huko Mwanza. Lianga anasema tunamshukuru Mungu kwa maisha ambayo Mungu ametubariki. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya wazazi wangu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya familia yetu pia. Lianga anasema mama yangu ni mtu wa Mbeya. Lianga anasema natamani watu wanisikilize taratibu yale ambayo mimi ninazungumza hapa. Lianga anasema lakini mimi nimepewa, yani mimi nimezaliwa lakini sijajua imekaaje hii, lakini mimi nimepewa jina upande wa mama, yani na ndugu zangu, lakini mimi ni kama babake mama. Sijui naeleweka hapa katika sisi watoto. Kwa hiyo mimi nimechukua jina ama nimechukua yani kumrithi babake na mamangu, yani babu upande wa mama. Na mimi ninakaa sawa hii, unanielewa sasa? Lianga anasema maisha yakasogea. Nakumbuka mimi nimemaliza elimu yangu ya sekondari, sasa natakiwa niende chuo. Sasa kwa mara ya kwanza kabisa Lianga anasema wazazi mimi wananipa nafasi na elekea Dar es Salaam kwa ajili ya masomo yangu, kwa ajili ya chuo. Lianga anasema huku sisi tuna ndugu, lakini mimi kiukweli sijawahi kufika. Sijawahi kufika Dar es Salaam kwa mara ya kwanza kabisa. Mimi naenda sana Mwanza, naweza nikaenda sehemu nyingi nyingi, lakini Dar es Salaam sijawahi kufika. Kwa mara ya kwanza mimi tunafika Dar es Salaam, na nafika kwa ajili ya masomo. Nafika kwa sababu hata mama alibariki hili, akasema sasa wewe ni Dodoma tu, Mwanza, Mwanza Dodoma. Sasa kidogo uende huko sasa. Kumbuka baba alisema hakuna shaka, Wazazi wangu ama familia yetu sisi hatuna uwezo mkubwa sana. Yani uwezo mkubwa kwa maana kiuchumi sisi ni watu fulani, hapana. Sisi wazazi wangu ni wafanyabiashara na kipato chetu ni kipato cha kawaida. Kinatupa sisi elimu, yani tunapata nafasi ya kusoma, lakini vile vile tunapata chakula. Hatuna kipato cha kusema kwamba sisi tuna maisha yale ya kusema kwamba yani sisi bwana ni maisha fulani yale ya kishua sana, kusema sisi ni matajiri, kusema sisi kwamba tunaishi maisha yenye hadhi fulani. Sisi kwetu tunaishi maisha ambayo ni kawaida sana, lakini tunamshukuru Mungu. Kubwa zaidi kwetu upendo. Sisi tumekuwa tukihimizwa upendo. Mama yetu sisi ni mama wa madhabahuni, yani mama wa kanisani. Yani kwamba sisi kwetu masuala sijui mambo ya jumuiya haya, sijui mambo ya kusali, sijui mambo ya ibada, sijui za jioni, kwetu ni kitu cha kawaida. Lianga anasema neema hii niliyoipata mimi kuelekea Dar es Salaam na kwenda kusoma kwangu ninaona ni kitu kizuri sana, kwanza kikubwa. Ndio. Lianga anasema mimi nilifunga safari kuelekea Dar es Salaam na hapa mimi nimefika kwa ndugu. Ndugu ambao nimefikia hapa ni ndugu upande wa baba, yani kwa mashangazi. Ndio, tumefika hapa. Lianga anasema nimefika, nimepokelewa vizuri na kwenda hapa na niko shangazi yangu mimi huyu namjua, lakini kufika kwake, yani kufika Dar es Salaam ndio mara ya kwanza nafika. Lianga anasema nimepokelewa vizuri. Lianga anasema lakini kuna namna tu nimekaa hapa siku ya kwanza, siku ya pili. Lianga anasema unajua sishughuliki na mambo ya hapa. Unapoenda kwenye nyumba za watu, unapokuta watu wana mambo yao, basi wewe unabidi ufanye kilichokupeleka. Lakini kwa sababu sisi tumefundishwa kwetu, na mimi naona hapa ni nyumbani, kwa hiyo unapoamka asubuhi lazima basi unaangalia majukumu gani yapo. Usikae kama mzigo kwa watu bwana. Kwa mimi nimeamka asubuhi hapa nikawa na mishemishe za usafi, mishemishe za hapa na pale, yani naenda namna ambavyo nimekuta pia walivyo. Lianga anasema lakini asubuhi shangazi mwingine kuacha mwenye kwake hapa, yani mwenye mji wake. Sasa kaja shangazi mwingine ambaye kimsingi huyu ni shangazi yangu, ni ndugu yake na babangu kabisa, dada zake hawa. Lakini mwenye mji wake ndo huyu yupo hapa, lakini amempokea ndugu yake shangazi mwingine. Yeye yupo Dar es Salaam, naye kimsingi sijawahi kufika kwake. Mimi nimefikia kwa shangazi mkubwa. Ndio. Lianga anasema mimi nipo hapa, nimetoka. Na kwa shangazi mwingine aliniita, wewe unakuja hata usalimie, unakuja hata usemi. Kama unakuja ukishaishia hapa basi haujui kama una shangazi yako mwingine. Nikamwambia najua, lakini nini? Hata uulize. Inaonekana wewe katika wote basi umechukua tabia za mama yako. Yaani umechukua, umezivaa, umezivaa, umezivaa. Yaani watu bwana mnaotokeaga huko, yaani wana malingo malingo fulani. Yaani umemchukua mama yako kabisa. Yaani umechukua tabia za watu huko Mbeya. Yaani umemchukua mama yako mzima mzima. Wewe hujui kama ni Msukuma wewe? Wasukuma tuko hivyo. Yaani hatupo hivyo kabisa. Sisi tuna heshima, tuna adabu. Unapoona unaenda miji kama hivi lazima hata ujue shangazi yangu mwingine yuko wapi. Lianga anasema yani kama ni kunichamba alinichamba, alinisuuza. Lakini mimi sijui kosa langu ni nini. Mimi hata ninapozungumza nafikiri hata mwenyewe unapata picha. Msikilizaji, mimi sijui. Yani mimi natoka na fagio nikafagie nje huko, nakutana na maneno, napokewa na maneno kama haya.
Maneno makali sana. Maneno makali kwelikweli. Nakumbuka shangazi mkubwa kwamba basi mwache mtoto. Sasa mambo ya mama yake hapa ameingilia na nini? Wifi na wewe yani wewe mmezoea kuvumbia fumbia vitu. Lianga anasema mimi sio mtoto mdogo, ni kijana. Yaani sio mtoto mdogo kiivo kwamba nishindwe kutafakari mambo kwa haraka. Mimi ni kijana. Yaani ni kijana mkubwa sasa, kijana ambaye nakwenda chuo sasa. Kwa hiyo sio mtoto useme mtoto wa shule ya msingi. Mimi ni kijana mkubwa. Lakini kwa hekima na busara ambazo tumefundishwa sikuweza kumjibu chochote zaidi ya kumwambia shangazi samahani. Wakati mwingine basi nitaweza kuwapigia simu wote. Hivyo sasa. Hau kwa sababu muona huyu ana hela. Maneno mengi kwelikweli. Yaani hakunibakisha. Lianga anasema kubwa nazingatia kilichonileta hapa. Niliona wana maongezi yao bado mimi nilitoka. Niliendelea kupambana na majukumu yangu hapa nje, kwa sababu shangazi pia kuna watoto wake pia wako hapa, kwa hiyo tunashirikiana, tunapambana. Ndio tulifanya kazi za huku nje tukamaliza, bado wana mazungumzo. Tulipata muda wa kupata chai tukamaliza, lakini nakumbuka shangazi akamuita mtoto wake akamuelezea kwamba mimi nimekuja kwa ajili hiyo, basi nipelekwe kama walivyoongea na baba, sijui walizungumza nini. Lakini nakumbuka shangazi mwingine alirukia hapa, jamani, kwani akiwa anatokea hapa nyumbani kuepusha hizo gharama kuna shida gani? Yaani kweli kabisa mnaenda kulipia hostel wakati hapa kupo. Huyu shangazi mwingine mimi sijajua na nini na mimi sijui, lakini sijawahi mimi kumvunjia heshima. Shangazi mkubwa akasema, kwani ni pesa yako? Pesa ya baba yake, lakini wewe unamuongezea. Yaani wewe umezoea kuidekeza hii familia, wewe unamuongezea. Wana hela gani hawa? Shangazi mkubwa aliniambia, Lianga kapambane. Wewe nenda kama nilivyoagiza. Jamani, nendeni huko mnakoenda. Shangazi yenu nyie mwacheni tu. Shangazi yako wewe muache, chana naye. Lianga anasema mimi nilijisikia vibaya sana. Niliumia kwa sababu sijajua ni nini kipo. Kwa nini kila kitu anani crush sana, yani nikiongea hiki kitu kinachonihusu mimi sijajua kuna nini hapa. Lianga anasema mimi nilitoka hapa nikaelekea kwenye kile ambacho kimenileta, na mimi rasmi nikaanza masomo yangu. Lakini nakumbuka siku hii nilipata nafasi ya kumpigia baba simu. Nilimpigia baba yangu na nikazungumza naye, yani tunasema kuzungumza kiume. Kijana anazungumza na baba yake, yani mimi nilizungumza na baba yangu katika namna ya kumchana, yani sio kumvunjia heshima, yani namna ya kumweka baba kwenye 18 ili nieleze ukweli. Vitu ambavyo niliviona hapa kweli mimi viliniumiza sana, na niliona mtu sahihi wa kunielezea haya kiundani ni baba yangu. Ni baba yangu kwa sababu hawa ni ndugu zake, hawa ni mashangazi zangu. Lianga anasema nilimwambia baba kila kitu katika namna ya kumueleza kwanza waliponipokea. Shangazi mkubwa hana shida, lakini mdogo alikuja hapa, lakini kuna namna akawa na hasira na mimi pasi mimi kujua kama ninakosa lolote baba, mimi sijui, lakini alikuwa anaongea na mimi kwa ukali sana, kunikosoa sana. Baba, mimi Dar es Salaam ni mara ya kwanza nafika. Hata kama ni mshamba, basi kuna namna ya kumkosoa mtoto katika namna nzuri.
Mzee, mimi nimeshindwa kuelewa kabisa kwa nini shangazi, nikamtaja kwa jina lake, shangazi fulani, kwa nini ananikaripia hivyo pasipo kujua kuna kosa lolote ambalo mimi nimelitenda. Kwani kuna nini baba? Lianga anasema, nakumbuka babangu akaniambia vitu vingine unatakiwa viache vipite. Umefika chuo? Nikamwambia ndio. Masomo yanakwenda vizuri? Nikamwambia ndio. Hayo mengine achana nayo. Achana nayo kwa sababu kila mtu ana mtazamo wake. Ni ndugu zangu nawajua. Huyu ni dada yangu, huyu ni mdogo wangu. Yeye hudhani pengine kuna pesa dada yetu mkubwa akatusaidia ama ameitoa kwako. Yani kuna vitu ambavyo wanaamini hivyo. Wanaamini shangazi huyu anatubeba sana. Au kuna mambo mengine ambayo kimsingi si lazima sana kuyafahamu. Ni mambo haya ya mama yako na mawifi zake. Kwa hiyo wewe hebu pambana na mambo yako. Haya mambo achana nayo. Sisi kina baba tunatakiwa tupambane, tutafute pesa ya chakula, familia ziweze kupata chakula, watu wale, watoto wasome. Sawa? Nikamwambia sawa baba. Hata wewe unakuja kuwa baba baadaye. Vitu vidogo vidogo hivi, mambo ya kina mama achana nayo. Jukumu lako kuhakikisha watoto walali njaa, kuhakikisha familia iko sawa. Hayo ndio mambo ya msingi. Haya mambo madogo madogo haya kina mama, wewe achana nayo. Mambo ya mama yako kusema huko, mambo ya shangazi yako, na umefanya vizuri kunieleza. Usije ukathubutu kabisa kumwambia jambo kama hilo mama yako. Yaache kama yalivyo, hayakuhusu wewe. Umenielewa? Nikaambia sasa baba, kama yanihusu kwa nini sasa anakuja kunirushia mimi? Tupo na rafiki anaitwa Lianga. Taratibu natamani unipe nafasi ni kusimulia taratibu ili uweze kuelewa kisa na maisha halisi ya rafiki anaitwa Lianga. Nipe tu wasani kupeleke taratibu utaelewa. Ndio Lianga anasema. Lianga anasema wasaa huu mimi nilipata nafasi ya kuzungumza na baba, lakini unajua tena ile maneno niambie nikuambie, niambie nikuambie, ndio yani kujibizana, lakini katika yote nilimuelewa sana baba. Nami kwa sababu kilichonileta ni hiki, ila nilishangaa sana. Mama yangu anachambuliwa, lakini pia si kuchambuliwa, ni mimi nashirikishwa na unganishwa huko. Yani eti kwa upande wa mama huko, yani mimi yani sijui niliekeje, lakini sikupenda. Naamini kama kijana mimi sikufurahia kama kuzungumzwa hivyo na niko hapo hapo. Lianga anasema siku zilisogea, mimi niko hapa, masomo kwangu yanaendelea. Namshukuru sana Mungu. Siku zikasogea, nipo hapa ninasoma, napambana na napambania kile ambacho kimenileta kabisa. Lianga anasema nakumbuka mwaka wa kwanza ukapita, mwaka wa pili niko huko sasa. Mimi sio mjinga tena, sio mshamba tena. Kuna wakati mimi najisikia tu niweze kutulia Dar es Salaam. Sasa yani sio mshamba tena. Nimepata kwanza marafiki, nimepata kuyajua baadhi ya maeneo. Kwa hiyo sio kwamba kila nikipata likizo basi mimi nakwenda pale kwa shangazi. Kuna sehemu zangu nyingine mimi pia nakwenda ambazo ni sehemu sahihi tu, sio kwamba nakwenda kwenye makundi mabaya. Yani familia ama marafiki ama kwa washikaji ama kwa watu wangu ambao tumetengeneza tukua kama ndugu sasa. Tunakaa hapo tunazungumza kuhusu maisha, tunapanga mambo ya maisha. Kwa hiyo shangazi vipi? Namwambia kuna mambo ambayo nashirikiana na wenzangu, kwa hiyo nimetingwa, kuna mambo ya field, kuna mambo mengi ambayo yanahusika hapo, nikiatia hapo kidogo na mbwembwe basi sinajikuta siendi mpaka likizo na kuisha. Kutokana na nahisi na maneno yale mimi yaliniathiri kweli kweli. Kama nakwenda pale basi mbona kama kuna maneno sana, yani uswahili uswahili mwingi, maneno maneno, alafu mimi sipendi, yani tunasemaga kwa lugha nyingine si mind, yani mimi hivyo vitu sivipendi. Lianga anasema Kwa nyakati hizi nilipata nafasi ya kwenda kwenye moja ya familia ya moja ya rafiki ambaye tuko naye chuo na tumekuwa kama ndugu. Yani kwao mara kwa mara tunakwenda. Kwa sasa wakati huu wa likizo basi ni kama mimi ni mtoto wa nyumbani, yani mimi niko hapa. Lianga anasema mara zote nawasiliana na wazazi, vipi? Shangazi yako anasema hujaenda huko. Nikamwambia ni kweli baba, ni kweli mama, sipo kwa shangazi lakini nipo sehemu, lakini nafanya mishemishe zangu ambazo unajua sasa mimi ni mtu mzima, kwa hiyo sio tu Dar es Salaam niishie kusoma tu, kuna fursa ndogo ndogo, fursa mbalimbali ambazo unashirikishana na wenzangu. Kwa kipindi ambacho mimi nimepumzika kidogo, basi tunajiongeza kupata visenti kidogo, vi 200, vi 100 kidogo, visitupige chenga. Lianga anasema siku zinasogea, ndivyo ambavyo pia tunafanya, tunashirikishana fursa mbalimbali kidogo. Nakumbuka mmoja familia ambayo mimi nipo nayo hapa, ambayo kwa kipindi ambacho tuko basi tunapata nafasi, nimejikuta nafanya mambo ya utaalamu kidogo, masuala ya mapambo. Mapambo, unajua familia ambayo mimi nipo ya upande wa rafiki yangu, yeye mama yake ni mpambaji mkubwa sana kwa hapa Dar es Salaam, kwa mpambaji kwenye maharusi, na mimi unanipata vizuri sasa, ndio. Kwa hiyo huyu mwenzangu naye mara nyingi nilikuwa nikichukulia kwa tofauti kazi hii. Ni kazi ambayo pengine wanafanya kina mama peke yao, yani mwanaume unasikia mpambaji, mimi sijui nilikuwa naichukuliaje. Lakini rafiki yangu akaniambia, Lianga, acha ushamba, hujajua tu sisi tumesoma kwa kazi hii, alafu jina, unaona utajiri, unaona maisha fulani ya nyumbani kwetu sisi, fursa ni watu na ubora wa kazi bi mkubwa anaoifanya, na sisi tumeibobea kazi, yani tunafanya, yani napopata nafasi kama hivyo nagusagusa. Kwa hiyo tunagusagusa wote, tukajikuta hapa tunamaliza, nasubiri ajira hapa, tukaingia huku ikatutoa. Lianga anasema nikamwambia kweli, I say kitu kizuri hiki. Lianga anasema nakumbuka nilianza kujua utamu wa hii kazi, na mimi nafatafata mkumbo huko, nashika hiki nashika hiki, lakini ukitoka hapo yani hatuachi watupo, yani ki 20, ki 30, ki 40, ki 50 hapa mfukoni ya kikauki. Sijui unaona hiyo sasa. Kwa hiyo yani mimi nikaona kumbe mimi nashikashika tu hivi sifanyi la maana, mbona nabaki na yani napewa 50,000. Kazi gani nimefanya hapa sasa? Lianga anasema huyu mama ni anapamba kweli kweli. Yani tuki akiitwa kwenye kazi na anapata deal, hizi deals kubwa. Yani unakuta shughuli yani shughuli kubwa, yani za kishua za kishua. Kwa hiyo mzigo mzigo kweli. Hata maisha tu ya hawa watu ya hii familia wana maisha bora. Yani kuna namna tu unajua kabisa watu wanazo. Lakini chanzo kikubwa ni kazi hii. Ndio. Yani mama apumziki. Yani ni deal, yani deals paka na kuna wakati anaenda nje ya mkoa kabisa. Anaitwa huko, yani ni anapiga kazi si mchezo. Lianga anasema mimi nikaingia kwenye hiki kitu. Na mimi taratibu ninagusa gusa, tunaita kugusa gusa kwa sababu napata hichi kihamsini mimi nakitazamia kweli kweli. Kihamsini kuna wakati natusua kabisa mpaka laki inakaa hapa mfukoni. Tunasema sio shida zangu, yani kitu kama laki 50 haikauki. Najua kila weekend kipindi ambacho hatubani ubani chuoni, yani sina mambo mengi, hatuna mambo mengi, basi tunaenda kugusagusa huko. Kwa visenti senti kidogo vinakuwa vipo. Sasa kipindi cha likizo hiki, kwa sababu tutakuwa tuna nafasi, basi ndo tunatengeneza pesa hasa. Ndio. Lianga anasema siku zikasogea. Lianga anasema nakumbuka siku moja. Hii ni familia ambayo sasa mimi ni kama mtoto, ni mtoto wa nyumbani. Lianga anasema nakumbuka siku moja tumepata kazi. Kazi ambayo huyu mama alituambia, yani familia hii Tutasafiri, tunaelekea Morogoro. Lianga anasema naikumbuka sana siku hii. Tumeweka mipango sawa, tunajipanga kwa ajili ya kusafiri, na kwenye timu ya huyu mama alituchagua sisi, yani mimi pamoja na kijana wake pamoja na mtoto wake binti yake, pamoja na mtoto wake wa kike binti fulani hivi mrembo kweli kweli. Tunasafiri naye na watu kama wawili. Ndio. Lianga anasema ni kazi kubwa sana hii. Kazi kubwa kweli kweli, yani kazi kubwa aliyoipata. Na ni kazi ambayo alituambia yani tunaenda kuifanya hii kazi, kuna namna inampeleka. Yani kuna namna inaenda kumpeleka, na ni kazi inaonekana ya mtu mkubwa mkubwa kweli kwa hapo Morogoro. Yani pengine ni kiongozi fulani hivi. Ndio. Kwa hiyo ni kazi ambayo anasema inaenda kumhamisha katika ulimwengu mwingine. Kwa ndio maana ameifungia kazi hasa. Tukasema do, hii kazi kweli ina mtonyo mrefu. Yani nikawa naongea na mshikaji wangu ambaye do, hii kazi mshikaji wangu ina mtonyo. Hii ina mtonyo kweli. Yani hapa tunatoka tunacheka. Lianga anasema nakumbuka tumejipanga vizuri, tunaanza safari. Lianga anasema wakati tunasubiri sasa safari ianze, kwa sababu kuna sehemu ambayo tunakutana kwa ajili ya kuondoka wote. Lianga anasema nakumbuka sana hii sehemu ambayo tumekutana hapa, hii gari ambayo ndio tunatokea tunaondoka nayo wote, mipakizwa mavitu na nini na nini, gari nzuri tu. Lianga anasema unajua tumechelewa sana kutoka huko, maana tunasafiri usiku. Lianga anasema majira kama ya saa 5, saa 6 ndio. Hii sehemu ambayo tumepanga tukutane ni sehemu ambayo mimi ninaanza kufahamu maeneo ya Dar baadhi, lakini sifa yake kubwa nakumbuka rafiki yangu akaniambia unajua hapa tuko sehemu gani? Nikamwambia si sehemu fulani, nikaitaja kwa jina. Akasema unajua sifa ya hapa? Bi mkubwa naye anatuchoma sana. Bi mkubwa shida yake moja si mzungu. Yaani anaweza kwambia waini sehemu fulani tuanze safari hapo, mpaka sasa hivi anatuweka hapa. Mimi nitachukua pesa hapa nifanye jambo. Nikamwambia jambo gani? Wewe hujui ile eneo ni eneo gani? Ngoja. Bado utaona vitu hapa. Nikamwambia vitu gani? Akaniambia wewe tulia mshikaji wangu, tunaenda kutengeneza pesa, usione shida kutumia pesa. Nikamwambia si tunaenda kutengeneza pesa. Sasa unaonaje shida kutumia pesa? Nikamwambia kivipi? Tupo na rafiki anaitwa Lianga. Tunasogea sogea mbele zaidi kwenye safari, na leo ndo siku ya kwanza katika mkasa, masimulizi ya kwanza kabisa. Katika msimu mpya wa simulizi, rafiki anaitwa Lianga. Sijui uko wapi unafuatilia kisa lakini cha Lianga. Utaniambia kupitia 0764923351, nitasoma message yako kwa ufupi sana. Ndio unafuatilia vizuri. Mimi naitwa Kijumbe Brand. Hii ni Radio Kila FM, tupo na NMB Bank, lakini pia tuko na Kill Home, lakini pia tuko na mafuta ya kupaka Samara. Tukufahamisha zaidi. Lianga anasema nakumbuka niko hapa, rafiki yangu ananieleza tunakwenda kupata pesa, lazima pia utumie pesa. Nikamwambia kivipi? Akaniambia hujajua ile eneo ni eneo maarufu kwa shughuli gani? Utaona sasa hapa tunagongewa kwenye vioo. Yaani utaona kivipi? Kwani hapa tuko wrong park, tumepaki sehemu ambayo sio sahihi nini? Wrong park wapi bwana we? Wrong park kwako, mimi kwangu hapa ni fursa. Ngoja ngoja, unaona vitu vimeanza kuingia hivyo. Lianga anasema nilipokuwa natazama vitu rafiki yangu anavyonionyesha eti ndio vitu vimeingia.
Lianga anasema nilisikitika sana. Lianga anasema nikaona wadada yani wamevaa nguo za kuonye, yani nguo za utupu, nguo ambazo unaona hazina maadili, yani nguo za utupu, yani nguo za kuonyesha utupu, yani nguo hazina heshima. Nikamwambia ndo nini hiki sasa kama huyu anakuja huku? Akasema ndo mali hiyo inakuja. He, mali? Sasa huyu ni nini hiki? Akasema hii biashara. Kwa hiyo wanauza miili yao. Ndo anakuja hapa. Vipi? Mimi nachukua kichwa hapa. Nikamwambia sasa kivipi unaniachaje hapa mimi? Akasema ndo upambane sasa. Alafu mimi leo sitaki, yani kama wewe unakuja huyu mimi leo hapana. Nikamwambia leo hapana, na maana wewe ni mdau ya mambo. Akasema sasa shehe kunikuta sehemu mimi nakunywa pombe? Nikamwambia hapana. Shehe kunikuta mimi sehemu naangalia mpira? Nikamwambia hapana. Wewe ndo mpenzi bwana mambo ya mpira. Wewe wakati unaniambia unaenda kwenye mambo yako ya kucheki ball, na mimi natokaga na kujaga huku. Nikamwambia seda ndo maana wewe lako ataikage. Akaniambia sasa je, chuoni pale michoresho unaongea na mtu anakuambia nimpe paka laki, akati hapa shilingi 10,000 fresh tunamalizana. Lianga anasema nilishtuka. Nilimtazama rafiki yangu, nilimuogopa kweli kweli. Kweli. Lianga anasema niliona rafiki yangu ameshuka kwenye gari, yani wamemzunguka kama nyama, wanamgombania. Lianga anasema nakumbuka rafiki yangu akamchukua mmoja, lakini sasa huyu sijui ameshindwa na nini. Lianga anasema nikaona kama wanataka kugombana. Sasa mimi nataka nishuke, lakini mimi sasa si nikishuka, rafiki yangu ananiambia ni ukishuka unajua wewe pia ni mteja. Lianga anasema naona kama vurugu zinazidi. Lianga anasema mimi nikasema ngoja nishuke kwa sababu mlango wa huku umeitiwa lock, kwa mimi nishuke kwa mlango huu mwingine upande wa dereva. Lianga anasema nazunguka, nashuka, nafungua mlango wa dereva. Lianga anasema nilichokiona, yani nafungua mlango hapa. Lianga anasema macho kwa macho. Lianga anasema nakutana na macho kwa macho. Lianga anasema niliogopa sana mtu niliyekutana naye hapa. Lianga anasema ni nani huyu ambaye tunatamani kufahamu? Lianga aliweza kukutana naye face to face. Ndio. Natamani nikufahamishe kuhusiana na NMB Bank, lakini pia nikufahamishe kuhusiana na mafuta ya kupaka, alafu tuje tusogee mbele zaidi kuweza kujua Lianga anatueleza yapi. Kwanza kabisa nikufahamishe kuhusiana na Kilhome, sehemu ambayo wewe utapata chakula kizuri, utapata sehemu ambayo imetulia ya kupumzika. Ukiwa na familia yako, ukiwa unatamani kupata mapumziko pale na familia yako, upate chakula kizuri, basi ni Kilhome. Kivipi? Pale wana huduma ya kisinia. Basi unapofika pale Kilhome unapata huduma ya kisinia, wewe na familia yako na watoto wako unapoenda nao, basi kuna michezo ya watoto iko pale, mtoto anapata michezo ya watoto na atapata muda wa kusoma na atapata muda pia wa kulala pale pale Kilhome Garden. Lakini vile vile wana huduma nzuri ya saluni upande wa wanaume, upande wa wanawake, wana saluni ya kike, saluni ya kiume, wana huduma pia ya massage, wana huduma ya kumbi za mikutano, wana huduma pia ya kumbi za sherehe. Yani wewe na sherehe yako, una harusi, una send off, unatamani kufanya, basi sehemu gani nzuri? Wana garden nzuri sana, garden nzuri kubwa inayoingia watu wengi kwelikweli, hata watu 1000. Wana garden ndogo pia, lakini pia wana kumbi ya ndani iko pale. Wewe unatamani kufanya shughuli yako, basi fika pale Kilhome. Wana garden nzuri sana, bei zao ni nafuu na nzuri kabisa. Na ukifika pale kufanya sherehe katika garden yao, basi wewe ama sherehe pale utalipishwa jiko, yani sehemu nzuri kweli kweli. Lakini Kilhome wana Kilhome Shopping Center, duka kubwa la vyombo vyote vya nyumbani, kuanzia glasi, sufuria, dinner sets, Kitchen sets. Kwa hiyo ukifika pale unapata vyombo kwa bei nzuri kabisa. Kwa hiyo ukifika pale Kili Home unachokitaka wewe utakipata vizuri kabisa. Wana huduma nzuri kabisa, choma choma ziko pale, mishikaki, mitura, sausage, kuku, mbuzi, ng'ombe choma, na utaratibu wao ni utaratibu ambao ni mzuri. Ukifika tu pale unatoa oda, unataka kula nini, ungependelea kutumia kitu gani, basi wanakutengeneza kwa muda mchache tu, tayari oda yako inakamilika, unapata chakula cha moto moto. Yes, kwa hiyo wako kitofauti, wako kisasa zaidi, kwa sababu yako wewe mteja wao, unataka nini, basi wanakuhudumia, unapata oda, wanakupatia, unatoa oda yako, wanakutengenezea kitu kizuri na cha moto moto kabisa. 0713 namba za simu, save namba ya simu uweze kuwapigia sasa. Unatamani kula nini, unatamani huduma gani, basi wapigie kwa 0713 26 63 99, 0713 26 63 99. Wapigie kwa 0713 26 63 99. Ndio. Naomba nikufahamishe pia kuhusiana na mafuta ya kupaka, mafuta ya Samara. Yes, Samara na mafuta mazuri sana ya kupaka hivi sasa kwa ajili ya kuondoa vipele, kuondoa chunusi pia. Basi tumia mafuta mazuri ya Samara. Ndio, lakini pia yanakuza na kujaza nywele pia. Wanapatikana Uhuru Park Mimosa, duka namba 17. Ukifika pale unawapata mafuta mazuri ya Samara. Wapigie kwa 0716 39 40 57. Wapigie kwa 0716 39 40 57. Wapigie mafuta ya Samara kwa 0716 39 40 57. Uweze kupata mafuta mazuri. Wanapatikana hapa Moshi mjini, Uhuru Park Mimosa, duka namba 17. Wanapatikana Rau, wanapatikana Marangu, wanapatikana Mwanga, wanapatikana Holili, wanapatikana Magereza. Yes, wapate mafuta mazuri kuanzia shilingi 1000 tu na kuendelea. Unapata mafuta ambayo ni asili, yametengenezwa kwa vitu asilia kabisa, parachichi, nazi. Yes, yanaondoa vipele, chunusi, mba. Ndio. Lakini pia tuko na NMB Bank. Una nafasi sasa hivi ya kuendelea kubima kwa ajili ya afya yako, kukata bima kwa ajili ya nyumba yako, kwa ajili ya gari lako. Ni rahisi tu kupitia app ya NMB mkononi. Basi unapakua app hiyo na kupitia simu yako unabofya tu na unakuwa wa kwanza kabisa kubima na unakuwa wa kisasa zaidi. Je, umebima? Basi bima ili kila kitu kiwe safi kabisa. Ndio. Tupo na rafiki anaitwa Lianga. Lianga na mengi ya kutueleza. Lianga anasema mimi nipo hapa, nimeshtuka nilipofungua mlango upande wa dereva. Lianga anasema niliogopa sana. Macho yangu yamekutana moja kwa moja na shangazi yangu. Shangazi yule ambaye shangazi mdogo, shangazi mwenye mdomo kweli kweli. Lianga anasema tena sijui hakunifahamu, lakini nakumbuka yani nimefungua mlango tu, yani yeye ashatanguliza mkono, yani mkono upesi shauweka kwenye kifua changu. Lianga anasema nilishiwa nguvu, nikamwambia shangazi alivyovaa niliogopa sana. Lianga anasema unajua nilichanganyikiwa, niko kwenye ndoto au ndio namuona? Lianga anasema ndio. Oh, katemu kangu kamekimbia kweli kweli. Naomba kesho tukutane hapa kuweza kujua Lianga nini kitaendelea hapa. Ndio natamani kufahamu kama wewe ulivyokuwa natamani kujua zaidi nini kitaendelea, lakini temu yangu imekimbia sana. Siwezi kuyakamilisha yote ambayo Lianga natamani tuyajue. Kumbuka leo ndo siku ya kwanza tu tumeanza simulizi hii. Nikwambie ni simulizi nzuri sana. Nipe time, nipe muda uweze kusikia mengi Lianga anayotamani tuyajue, na ni simulizi tofauti na zote ambazo umezisikiliza. Pengine kuna kikubwa Lianga natamani tukijue zaidi ya wengine ambao umetamani, ambao umeshawasikiliza hapa kupitia Wasaa wa Maisha Halisi. Mimi naitwa Kijumbe Brand. Naomba nikuache na kawimbo haka, nikutakie usiku mwema. Naamini unaishiwa power.
Unapopitwa na simulizi basi unajikuta unaishiwa power, si ndio? Kesho basi.